Refresh.
Yes, lakini aside from Kubwa Fella pia WOLPER tumepita naye kwenye refresh leo. Na miongoni mwa influencers ambao walitajwa katika kampuni hiyo ya kubashiri ya kwake Diamond Platnumz ni pamoja na Jacqueline WOLPER. Na wengi wanaamini kwamba hii imekuwa kidogo kiushikaji zaidi au kujuana zaidi kuliko labda kikazi zaidi, kwa sababu wengi walitegemea influencers labda katika kampuni hii ingekuwa labda watu fulani ambao ni wachezaji mpira ambao wanajua kidogo kuhusiana na sports na vitu kama hivyo. So hili swala unalijibu vipi? Kusemekana kwamba wewe umepatiwa influencer kwa kujuana tu na kishikaji.
Ingekuwa ni rafiki yangu angenipa kitengo cha TV au kitengo cha redio, lakini sio mmoja wa mfanyakazi wake kwenye redio wala TV. Umeelewa? Ingekuwa kama tunagaiana kirafiki, basi angenipa kazi nyingi sana kwenye Wasafi TV, Wasafi Radio. Lakini kwa nini ameniweka kwenye hii? It means kwamba ameniona mimi ni mtu wa michezo, mimi ni mtu ambaye na mashabiki wanapenda mchezo. Hivyo tunagaiana riziki jamani, eh? Nikipata tena ugali mnasema kwamba mimi siujui mpira. Kwa hiyo mnataka ninyang'anywe tonge langu nililopewa. Sio sawa.
Watu wabaya.
Sio watu sio wabaya, wajifunze tu kuwa na upendo. Kwa sababu utakapopata mimi, utakapokuja kuniomba msaada, nitakusaidia. You never know, hujui nani atakusaidia, hujui nani daraja lako. Kwa hiyo usiweke hate, yani usi hate.
Lakini pia WOLPER ameamua pia naye kuzungumzia baadhi ya watu ambao wanadai kampuni hiyo ya kubashiri haimilikiwi na Diamond Platnumz, bali ni jina lake tu linatumika since he's a huge star.
Comment yangu ni kwamba iwe ya kwake isiyo ya kwake, tayari ameleta ajira kwa vijana na tunajua yeye ndo kaleta. Kwa hiyo hizo vingine kama sio ya kwake, kama sijui nini, hiyo wanaijua wao. Mimi binafsi najua kwamba yeye kaleta fursa kwa vijana wenzie, basi na tunaendelea kusupport. Sisi tuna support watu wanao support, tuna support watu ambao wanaleta fursa kama hivyo basi.
Sasa ni kwa nini Watanzania huwa wanapenda negativity sana, kwa sana sana kwa nyinyi, kwa wasanii ambao nyinyi kidogo Mwenyezi Mungu kawapa riziki ya kupambana?
Ndio maana wanachelewesha riziki zao. Mtu yoyote ambaye yani kila kitu unakipinga wewe, kila kitu I mean unaona kama kiko tofauti, unaongea cha kwako unachokiweza wewe. Hiyo tayari ni moja ya kujipunguzia riziki kwa Mungu, kwa sababu tayari unapomuonea mwenzio choyo, wewe hujui unavunja riziki zako ngapi ulizobarikiwa au ambazo utakazobarikiwa. Kwa hiyo tujifunze tu kusapoti, tujifunze kukubali na kukubali mtu aliyekuzidi. Hivyo.
Okay, now tuachane na yote haya. Turudi sasa kwako wewe na kazi zako. Inavyoonekana sasa hivi Jacqueline WOLPER ni mtu ambaye amefocus zaidi katika biashara zake kuliko kwenye upande wa usanii, ambapo ndipo tunapokutazamia sana. Hatuoni movies, hatuoni tamthilia, hatusikii labda ukija na movie zako or things like that. Tunaona umefocus zaidi kwenye biashara. Sawa, tunajua wewe Mchaga, lakini vipi kwenye upande huu mwingine?
Mimi naijua biashara huu mwaka wa 6, kwa hiyo naujua utamu na uchungu wa biashara, faida na hasara ya biashara. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba mimi nimeacha, kwa sababu hata juzi nimevujisha baadhi ya clips zangu za new series yangu ambayo nimemhusisha pia baba mtoto wangu na baadhi ya watu wengine ambao marafiki zetu watakuwepo, tutamweka anti, tutamweka Kusa, yani watu wengi tutawaweka. Niliongea na Whozu pia nitamweka, watu wengi ambao watu wetu wa karibu tutawaingiza kwenye nani yetu. Subiri at least episode zifike fike nyingi tuanze kurusha, ili tukiingia location watu waone kwamba tuko serious kiasi gani, you know. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya. Yeah.
But for now it's a wrap. Thank you for watching. Ila nikukumbushe tu kuhusiana na Serengeti Premium Light ambao wanakujia na tour ya DJ Compi Winners Tour, bonge moja la tour katika msimu huu wa sikukuu. Sherehekea na marafiki zako na watu wako wa karibu katika mikoa 6: Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam, ambapo tour hiyo itapita kumwaga mvua ya burudani kutoka kwa legendary DJs, wasanii pamoja na celebrities mbalimbali ambao pia watahudhuria. So make sure you do not miss.
And tell a friend to tell a friend, it's going down. It's party after party pamoja na Serengeti Premium Light. Ukitake a bite with a life. Lakini for more info, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Ila cha zaidi, endelea kutumia mafuta ya Radiant ambayo yanazidi kufanya nywele zako kuwa na afya na kunawiri muda wote, na yanapatikana kwa bei nafuu kabisa Tanzania nzima, maduka yote, saloni zote. Matatizo yote ya nywele yanamalizwa na Radiant. So grab yours and thank us later. Lakini cha mwisho, Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Make sure unatumia mtandao super pekee hapa Tanzania unaokupatia mambo super pekee, na Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inazidi kuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Well, that's it for today. Asante sana kutazama once again. Tukutane kesho right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. I'm out.
Refresh. Refresh.